Ama unataka ninunue mfupa alafu nikuje nikupatie steak? Ai. Alafu unajua alikuwa na zile maini zilikuwa zinawekwa na sahani, si unajua zile.
Zile za.
So anakuambia si ununue maini.
Oh my
Ama hutaki mfupa, nunua maini.
Ama ni jina yake.
Wamunyoro ni place, you guy.
Ni village
Oh, okay.
Ni
Ni
yake, ni village.
village.
village yake, ni kama Sugoi.
Yeah, ni kama
Oh, so iraya vile tuko tunasema Ruto arudi Sugoi, hiyo ilirudi Wamunyoro.
you ukishanyoroshwa you guy.
Ilirudi home literally.
Cha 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 cha.
You guys, so just nimesimama.
Oh, ngoja tu. Niko nangoja ende ununue.
Unajua mother alikuwa hataki kujipeleka kukopa, alikuwa hataki.
Mtoindi achome.
Atuma agent. Bill Gates.
Oh, Bill Gates alisema hata die rich.
Yeah. Wewe utadai rich.
You guy, mi naachia familia jo. Ati, yes, kwa sema naachia charity. Hey, mi charity najua ni ngilo na
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yes, sir.
Yeah, na vile unacheki jo, saizi kuna vile hatuko our usual location, si ndio?
Yeah. Yeah, uh-huh, uh-huh.
Tuko masaiza Nanyuki na siwezi wadanganya jo, hii place kuna njeve, kuna ile njeve fulani mpaka oneni nimevaa trousers mbili. Kuna mtu ananijudge hapa anaitwa Ian. But acha nionyeshe watu jo, kuna vile mechi kuna ka tracksuit hapa ndani jo. Yeah, wacha ni bend tracksuit ndio watu waone jo.
You guy kananipeleka siaka ingine, you guy magoti zina shake.
Mr. Rapcha kana kupelekaje?
Unajua sasa ndio nimeanza kuona jo, I think I need a relationship mtu.
Unataka mshikaji. Eh?
Unajua kuna raya zingine tumegongana nazo zinaonaga iko nene na pia zinaonaga Chizi podcast. Zinaniuliza kama bado mimi ni single boy. Kawambia manze, hey, hii area hata sijui ni kwa nini population iko low.
Yeah.
Population iko low cause hata vile tulikuja hapa kuna a very beautiful place and tuta shout out the person that may make possible, yes. But vile tulikuja hapa kuna time nikaamua kuchukua laptop.
Mm-hmm.
So nilikuwa na upload ile video tukiwa kwa barabara, si ndio?
Yeah, yeah.
So niliwekelea laptop hivi kwa hiyo counter, ni baridi mpaka nikafikiria Nanyuki kuna maromance hawezi fanya. Wacheki zile maromantic za wase kama sisi wale hatujameza red pill.
Zile za kutafuta asali.
Yeah, sisi unajua hatujameza red pill.
Zile za honeypot.
Yeah, sisi unajua I'm the sort of person naweza ekelea haga kwa ile counter alafu niamue wacha ninyonye huyu kinembe.
Ukaunta check.
Yeah, ni counter check tu. Pale utaekelea dem atasema hapana jo. Inamtandika haga iko z.
Hapa ndio nilikuwa naambia ama boy.
Mm.
Ni akina Brad, eh?
Yeah, kina Brad.
Nilikuwa namwambia ule dem mwenye anaweza vumilia hiyo counter you got.
Yeah.
Ukiangalia ID yake hapo nyuma imeandikwa Laikipia East.
Yeah.
Must be a local.
Mm.
Juu sijui, unajua hapa kama ni romantic getaway, ni place mnafaa come once, twice ama thrice, eh?
Mm.
At least azoe kawedha jo.
Yeah, yeah. Mm. Mm. Hapa mnaifanya ile design ya movies.
Ama mlicheck.
Ushachiki ile za movies ile mnaifanyanga between the sheets literally.
Yeah.
Kwa sababu hamwezi toka nje ya sheets. Kama si hivyo ama ile ya Rapcha nakunga kwa Rowan Cut 2.
Hapa hakuna kutoka nje.
Kuna bonga jua raya zile zimeokoka huambia nati acha tuingie ndani ya blanketi. Yeah, ni hivyo.
Kaa vizuri.
Kaa vizuri. Yeah, cause ni serious jo.
Yeah, yes.
Yeah.
Lakini inakuwa effective vi serious hivyo.
Unajua mimi nimetoka Ujakani jo.
Unajua ni kama umevaa kamisi, eh?
Ujakani saizi mimi niko mlima. Eh? Na huku mlima like siko I'm not working optimally.
Yeah.
Like hii si area yangu jo. So but kitu imenibamba
It's not your not your nini natural habitat. Eh?
yes, but kitu imenibamba ni Rapcha amekuwa kiteta juu ya njeve kunishinda.
Yes.
So ira nikakumbuka jina ya mwisho ni Njeri. Na jina ya mwisho kwa Njeri ni the fact the father is unknown jo. So ira inaweza kuwa inafikiria Lambert Wekesa ni character.
Ni character.
Kumbe Buda alikuwa Wesonga hivi. Akasonga tu.
Akasa.
Yeah, Mr. Rapcha. Ona lia njeve cause hapa tuko wase wanne, si ndio?
Mm.
Yes.
Wase watatu ni watu wa mlima.
Yeah.
So watu wawili wateti, lakini raya moja inateta. Na inafaa kwa ya mlima.
You guy unajua ni vile kabodi jo kameshtuka jo.
Maze. Mm. Mm.
For the first time kabodi kameniambia, why are you single?
Mm.
So
Yeah.
kabodi kameshtuka mbaya mzee.
Mm. Mm.
Manzee, lakini hii area jo, big up kila mtu ananyuki jo.
Yes.
Mm.
Nyi wasee ni masoja, sitawadanganya.
Mm.
Mm.
Because hii area kama sio kwenyu, As in kwenyu mahali mko na shamba, ulikuja tu ati kumekubamba. Ah, we nimekurespect.
Yeah.
Zi tumepata na boy fulani anasema yo work kwa one of the local banks. Na anasema alikuwa transferred hii area 20, ilikuwa 2018, eh? Ama 2017 hapo. Na anasema since akuja hapa, job amwambia ende place ingine.
Yeah. Wana shake hands.
Anasema z.
Eh? Ati wana shake hands na.
Anasema hezi toka. Yeah.
Yeah.
Ashaizoea, si ndio?
Ashaizoea.
Oh.
Yeah, I think everyone mwenye nimemeet ako like, mnafanyanga nini hiyo side ingine?
Yes.
Kila mtu mwenye amemove, amerelocate, because I don't think tumepatana tu na locals wawili, eh?
Yeah.
Na pia hao washai onja maisha, hizi side zetu za tao, and they cannot recommend it to everyone, to anyone.
Yeah. Yeah.
Wanatuambia ni aje, you just move over, there's space for everybody. Inaka maybe this is the new like hub ya wase, eh?
Yes. Yes.
Because mnapata young professionals wana move hii area na wana move, wanaleta wase wengine.
Yeah. Alafu watu wanashindwa tuko hii area ya courtesy of nani vile susemaga jo iko nini nakuaga fueled by the fans.
Yeah.
So tuko hii area courtesy of dem anaitwa Monica, sindio? So Monica ndiye aliamua kutufikisha hii area and hopefully tuna hope tutaweza kukaa chini naye kwa podcast. But watu hawajui juu ya Monica ni waende wa watch Mkurugenzi alifanyaga episode fulani inaitwa America by Bus. Sio story ni juu ya trip ya Monica from Kenya to America. Ilikuwa very interesting trip. So yeah, shatuleta hii area.
Yes.
Alafu jo alifanya tukafeel ka Khalif Kairo jo. Yeah, jo, tulikuwa zile za Monica utatuua. Damn jo, cause tushakuja hapa.
Eh?
First of all tunaingia tu hivi tunapata fruits zinatungoja kwa meza jo.
Unajua sikuwa nafikiria ni za ukweli. Nilikuwa nafikiria ni zile props.
Yeah.
Niliingia nikaona zile za kawaida hizi.
Yeah.
Planyo.
Alafu kutaka kujua sisi ni raya za kawaida, tuliona fruits na right next to fruits kulikuwa na card na kulikuwa na flowers. Tukishajibonda tulikuwa, "Ew, hii ni card." Yeah, jo. So I think your card iko hapa ama iko wapi?
Kadi iko, you guy.
Kadi nimekaa.
Kadi iko.
Yeah.
Welcome to Nanyuki.
Yeah, okay.
Yes.
Ndio hii wacha niwasomee.
Tusome.
Welcome to Nanyuki team iko nini?
Yes.
Ah, hii side ingine kuna tu maua.
Yeah. Alafu maua pia zilikuwa.
Okay.
Si maua uzione jo.
Yeah.
Maua pia zilikuwa kwa wale hawana rada, hii ni bouquet.
Yes. Yeah.
Si banquet.
Ah. Hii ni hii
Unajua.
Yeah, ati inaitwa?
Ian. Hii Ian inaitwa bouquet. Kama
Yeah.
Okay.
hujashika book huwezi pea dem, sawa?
Yeah. Oh, okay.
Oh, okay.
Si ndio? Ndio maana inaitwa bouquet.
Yeah.
Na hata ukipatia dem pia hajashika book hawezi kuelewa.
Oh.
Yeah. But sisi na ile, mi najua ile thug rock yangu.
Okay. A banquet.
Bongo.
Eh? Mi na ile thug rock yangu niko like as a heterosexual homo sapien, why do I need flowers? Unajua? Yeah, unajua zile za nashindwa si ingetumika kuongeza nyama kwa plate. Although pia katupeleka dinner ilikuwa moja ya nguvu sana.
Yes.
Yeah.
But I think maybe before tutoke hii place tutapatia say like a tour of hii apartment tuko. Iko Masaiza, inaitwa ni Bongo Apartments ama inaitwa?
Yeah.
Ni Bongo Apartments, eh?
Bongo Apartments, yeah.
Yes.
Yes.
Yeah.
Iko tutapeana more details kwa hiyo nini.
It's a beautiful place, man.
Yes, yeah, I think.
Damn. Lakini sasa mi nishafika. So kuna vile lazima kitu fulani ile sufanya hizi raya mbili hazikuwa girada. So mi the first thing mufanyaga tukiingia place naenda kutafuta room. So niliingia hivi na nikaenda nikatafuta room. But sasa saizi jioni vile tumetoka dinner nimeingia hivi, alafu najua kale kanjeve kako na nyuki jo. Nimeenda hivi nikafungua one of the drawers nikapata an extra duvet.
Yeah.
Hai. So unajua huku siwezi lala ndethe you get. So kuna vile tayari niko na hii tracksuit, ndachapa tisho alafu duvet mbili jo. Na nyuki haitajua niko around.
No, as in uko hivi?
Yeah, zi stalala jeans of course.
Oh, hey.
Stalala jeans
Ah.
You guy.
but sio tracksuit iko ndani. Yes, alafu si pia niko na tisho. Yes, nikiamka nitaamka nikiwa masti nioge na niko sawa.
But kana hata okay. But hii chillness ya hapa sina beef nayo, ni kama chillness ya wapi? I think close to Limuru.
Yeah.
I wouldn't say ni Limuru because Limuru ni serious you guy. Na place inaitwa Murengeti jo.
Yeah.
Eh? Named after blanket.
Yeah.
Yeah.
Oh, because you need a blanket.
Yeah.
Yeah.
As in, at you need a blanket. Unakaanga huko.
Mm.
Yeah, inaitwa Murengeti.
Eh.
We uishi huko. Unakaanga huko kwa blanket. Because hapo normal chores huanza around 2 p.m.
At least temperatures.
'Cause kuna mist. Yes, between from morning hours to around 12,
Yeah.
half past noon. Hamwezi onana.
Yeah. Oh.
Yeah, ni ma accident tu, ma head on collision.
Hizo ni zile maria ukienda kwa choo.
Yeah.
Nishaendaga hizo maeria Wedo. Sijakwambia mwafu. Ile time nilikwambia niliendaga Wedo Limuru, and then nilikuwa na zile manjumu. Nilikuwa kijana bado, nilikuwa miang. Nilikuwa na zile ma back to school kama za Ian. Nikaamka asubuhi hazinitoshei.
Back still kama za hiya.
You guy, njumu imecontract. Njumu imecontract imejikunja hivi. So nishauliza, viatu hazinitoshei. Nikaambiwa nini sasa unateta? Peleka kiatu kwa jikoni wekelee juu ya mawe. So nikaenda eti naekelea ngo juu ya ile dimanga ya kupika. And then in a straighten.
Ndio naivaa.
So kuenda kwa choo ndio ilikuwa funny.
Zinaka
Ah.
Juu huoni choo mahali iko. So unajua cha kuna kuwa na nyasi, nyasi and then kanjia kamchanga. So nikaambiwa fuata haka kanjia. Fuata usiende kwa mchanga, fuata haka kanjia.
Yeah.
So haka njia the end ni choo.
Na unaweza tembea kwa grass but someone who gave up, eh?
Ay, ay, ay.
And decided hicho iko mbali sana.
Sasa nilikuwa naambia hii raya, aisho mazee Limuru jo, kama unapenda hii weather, Limuru ndio the best place.
Yeah.
You guy unajua unaweza kuwa uko mtaa na wasi hata hawana rada. Juu uko kwa compound na kumejaa mist. So unaambia raya, ulikuja saa ngapi? Ai, mimi nimeshinda huko.
'Cause kitu moja imenibamba vile raya imesema ati kwenda kwa choo kwa mist, eh?
Eh?
Yeah.
Niko nafikiria ati mtu asema vile kundule inakataa kuexpand jia njeve. Ati kuna
Ama
Ai, eh.
baridi mpaka yeah.
ama pia unajua pia open defecation, eh?
Yeah.
Unajua uki drop some hot, hot shit, eh? Na kanatoanga ka mist kake pia.
Yeah.
Unaweza pata like strange activity.
Yeah.
Watu wana contribute.
Make.
But big up wase wa Limuru, niko na maarifa kadhaa wa Limuru.
Yeah.
Ni area
Limuru, Kimende, hizo area jo, flyover, Engineer Kijabe.
Yeah. Hizo ni place za njeve njeve ama?
Kuna place ingine inaitwa sasa hii area niko naambia it's not even cold.
Ah.
Hii baridi iko contained. It's chilly.
Yes.
Hapa ni chilly. Una feel ni kama ni kama umefungulia ka fridge mahali karibu na unatembea karibu na fridge imefunguliwa kwa umbali. But sasa hizo area za flyover, Engineer, Olkalou,
Kimende. Na ile area nilikuwa nasomea pia Mogoka iko before Limuru.
Muguga. Sasa ni baridi plus upepo.
Oh.
You guys. Hey, hujui mapepo. Eh? Unachikiwa se wengi wa kutoka hiyo area waga amechomeka huko.
Ay,
Sasa huko mnakanga raya zote zinakanga raya za nduthi.
Ona njeve.
Nakonga hude nao. Ujuangi msee. Walai, sasa tungekuwa na jiko, as in ukipatiwa chai na poa haraka everything, eh. So
'Cause hii area pia nimenotice hivyo. Kipatiwa kachai jo kanini haraka.
unakapeleka teketeke.
Ah.
'Cause kitu moja ilitubamba ni vile tushaenda vio dina, vile tunasema kwa dina ya nguvu sana. But ira ya kawaida inaitwa Mr. Rapture ikaamua lazima ioda. Ilioda ni Mursi.
Ah, you guy Mursik.
Hiyo place inaitwa ni Sotet, eh?
Sotet, Sotet.
Sotet. Sotet.
Also Sotet inamaanisha?
Sotet ni hiyo guard.
Hiyo gari,
Yeah,
Hiyo guard.
hiyo guard ya Mursik.
okay.
So
Yeah, so ira ishaenda pale ishaoda Mursik na niliandika ikumaliza jo.
You guy, nilitoka kwanza, nilikuwa napiga kasimu mbili tatu, kurudi nikaguza hiyo glass. Nikasikia ile baridi iko kwa glass, hata sitaki kaa. Lakini nilikuwa niko almost, but hiyo njeve imenishtua you guy. Imenishtua mbaya. Hiyo mursik, unajua hiyo mursik tayari ilikuwa baridi, haikuwa moto. So nikaisare hapo kwa njeve. Na imagine kuna jiko hapo lakini bado inakuwa baridi. So nimesema asante sana kwa manager wa Sotet sababu ya mursik. At least nimeionja mtu wangu, nimejua vile inaonjaga.
Yeah.
Nimeelewa ni kwa nini hizi, eh?
Inaonjaje?
Ni maziwa ya kuganda tu, ni kama mala.
Oh, okay.
Oh.
Ni maziwa ya kuganda tu kira. Inakuwa tu maziwa ya kuganda kumbe.
Kuna I think huweka sijui charcoal hapo ndani.
The drink of champions.
Yeah, drink of champions.
Yeah.
Oh, drink of champions.
Yes.
Oh, wow. Sasa nimeionja iko fiti. Big up Kemboi. Big up Tergat.
Kitu fulani nimenotice na Rapture. Ni msee mwenye if he was to ever be poisoned, anaweza taka tuende na yeye. Amekuwa mursik, hajaionja. Anasema siweke pia ule.
'Cause mi alitry kunipeana.
You guys.
Alitry kunipeana 'cause
Miss J.
Si niliona tuko pamoja mtu wangu.
nikasema Yeah, tuko pamoja lakini si mi lakini nimekuwa nikiambia watu kuna vile mu react na milk specific, eh? 'Cause chai nitareact nayo, sindio? So chai ukiniwekea maziwa ni shida. Ukiniwekea kina mursik, nitareact nayo. Mala, I barely survive mala, so pia siku hizi nimeilenga. Alafu pia apart from that kuna vile sasa, but yogurt huwaga na penya, hainisumbui.
Okay.
So naweza taka kujua ni kwa nini.
Wow.
So yeah, but in the process na try to avoid milk as much as possible.
You guy ni ugonjwa za kisosi, you guy.
So hii Rael try kunipatia zindi ni kuzeeka inakuwaga the more nazeeka, the more kuna vitu ulikuwa na tolerance.
Kuna, yeah.
Zinalenga.
Tolerance inaanza kuisha. Yeah.
Oh, okay. So sikuchapia.
Yeah.
To go back kwa zile fruits, eh. Kuna ka fruit kenye nini tunaitanga ya damu area yetu, eh.
Yeah.
Nimeingia. Of course kuna oranges, apples.
Yeah.
Kuna hiyo tulikuwa sorted, eh. Nicheki kuna melon kwa fridge, eh, and other soft drinks.
Yes. Yes.
Mazi. So mi najaribu kukakata. Kulikuwa na like the first two knives nili encounter zilikuwa a bit blunt, eh.
Yeah.
So hazikuwa zina slice vizuri. Rapcha niambia ni nini? Tuzigonganishe hivi kama mse wa butchery.
Yeah.
So kaanza, kuna vile unaweza zi cross hivi.
Unazi sharpen.
Sha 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 sha. Zani akaniambia hiyo technique ali learn from Butcherman.
Yeah. Butcher.
Butcherman wa hiyo area yao. Alikuwa anaitwa nani?
Butcher man. Kwa itwa Fauro the man. Ama kizungu unaweza muita Paul.
Yeah. Yeah.
Fauro the man manzee jo. Alikuwa na butchery. Wase wa Githare wanamezea hiyo base inaitwa Thayo. Fauro the man ndiye alikuwa.
Hiyo dhai.
Yeah.
Alikuwa anauza nyama yake 20 shillings cheaper than the ordinary.
Yeah. Yes, mnaanza kushindwa kama mnakula punda jo.
Zizi si nyama raw. Nyama ya kupika.
Oh, okay.
Because unajua kwa ana spend kwa makaa mtu wangu.
Yeah. Oh.
Ilikuwa siku hizi unajua kuna token watu waibi stima. But kitambo zile mita za kubandika nyuma ya keja. Kuna vile tu ulikuwa unaenda nyuma ya keja, nyuma ya mita, ile waya imeanguka kutoka Kenya Power, unailink na kichuma kia welding and then inakuja.
Oh.
So ilikuwa imelink hapo mtu wangu jo. Alikuwa anapika. So alikuwa always ako na kauoga. Ukiuliza swali yoyote inakaa ni kama inaweza mtrigger, unasikia, toka kwa kasi yangu. Nimekwambia, sitaki maneno. Hii Nairobi sijaiko sana mtu, nimekwambia toka. Yeah.
Eh.
Alafu ile kitu ilikuwa inamkatisia sana. Akupimia nyama and then umwambie, hey, Faro, naona umeniwekea mfupa kubwa sana.
Mm.
Ulikuwa na watu wameweka hizo visu chini. Unajua alikuwa na sharpen, amezitupa hapo.
Yeah.
And then ile ratili, unajua ilikuwa ile ratili ya kitambo. Amechukua kanyaki amekatupa huko. Sitaki pesa. Nimekuambia sitaki pesa yako.
Eh.
Unafikiria nilinunua ng'ombe bila mfupa? Umeshawahi kuona mnyama haina mfupa wewe? Ama unataka ninunue mfupa alafu nikuje nikupatie steak? Ai. Alafu unajua alikuwa na zile maini zilikuwa zinawekwa na sahani. Si unajua zile.
Zile za.
So anakuambia si ununue maini.
Oh my goodness.
Ama hutaki mfupa nunua maini.
You got a solution.
Hakuna solution jo.
Mm.
Alafu nasikia vile mabucha waga wanauza steak. Yeye alikuwa uzagi.
Mm.
Unajua kuna mabucha ukuuzia steak.
Yeah.
Expect kidogo.
Mm.
Yeye alikuwa anang'oa mtu wangu.
Mm.
Alafu akikupikia, na uko rada.
Mm.
You guy utakula mfupa mpaka uitane.
Kwa nini?
You guys anakusetia mfupa tupu jo. You guys, especially kama unajua watu wengi walikuwa wanakula na spinach, nyama na spinach.
Mm. Mm.
So anakusetia spinach kibao, alafu ni nyake ya mfupa.
Mm.
So unamalizana naye. Lakini big up Faro, alikuwa raia moja ya nguvu sana, alikuwa mtu wangu wa power.
Yeah.
Check.
Ule unasemaga eventually alipatikana na Kenya Power juu alikuwa naiba stima.
You guy eventually alipatikana. I think kuna msi alimseti.
Mm.
So,
Of course.
Yeah.
Msema alipata mfupa.
Lazima mtu asnitch.
I wonder what drove him kumse.
you guy
Yeah.
Zi, alikuja wakanini? Walikuja wakajifanya wateja na hata wakakula.
Mm.
So walikuwa wanamulika. Unajua hakuna hiyo time, hakuna buchari ilikuwa inatumiaga hizi makuka.
Mm.
Zote zilikuwa gani makaa.
Because stima ilikuwa expire, you guy. Ilikuwa ile time unaletwa kipepa kimeandikwa 60K, mtu wangu. Ile time
Na kale kamse ka lightning.
Yeah, nakumbuka hizo siku jo.
ule mtu alikuwa anakuja na nduthi anakuachia, ukijaribu kumuuliza, hii ni bili yangu, akamwambia tafadhali pigia Kenya Power. Mimi ni mtu nimekuja tu kukupatia bili.
Hizo siku nazikumbukaga jo.
Yeah.
Kusata vile Rapcha umesema ati Ian ndo umesema ati walikosana raya fulani juu ya mfupa. Nikafikiria that Fauro had a bone to pick with that dude, eh?
Yeah.
Ama that dude had a bone to pick with.
Yes,
But hizo siku nazikumbuka. Rapcha nakumbuka zile siku, sijui wewe unajua ni raya ya slum, eh?
Yeah.
So kusata come to poverty, nakumbuka hii joke ya raya bado ile ilikuwaga na ati different classes. Ati kuna watu wako below the poverty line, kuna watu wako kwa poverty line, alafu rich, richer politicians wa hii. Ukaelewa jinga hii raya.
Yeah.
So hiyo time sisi unajua Rapcha alikuwa below the poverty line, sisi tulikuwa hapa kwa poverty line. So sisi tulikuwa watu wa poverty line. Kuna time unatoka chuo unakaa mjioni jo, unapata jo stima ilikatwa jo. Yeah jo. Ilikuwa like, endo leta msoma. Nini alifanyika? Kuna stima ilikatwa. Guy jo inabidi pale. Alafu mnaenda pata mmekaa 3 months bila kulipa stima jo.
Mmekaa 3 months jo.
Ilikuwa serious hizo siku.
Ilikuwa serious. Hiyo raia unajua ilifanya wase wakati wa stima hiyo area yote.
Yeah.
Ali 'cause watu wako na dhayo.
Vile wase wa Kenya Power walikama wakaicheki.
Yeah.
Hawakutolea hapa. Walienda tu kwa pole yao.
Yeah. Oh.
You guys, walienda tu kwa pole yao. So unajua raia inakata nyama ikiangalia wanafanya nini pale.
Jika kuna order sasa lazima ajue.
Anakata nyama kati wa stima.
Alafu wakaenda kwa Mambanga. Juu unajua ilikuwa amefanya for long. So wakaenda kwa Mambanga, wakamkujia tu chini ya maji. Ameweka panga kando.
Yeah. Yeah.
UK walimsotesha. Juu ndio walifanya akafunga biz. Juu I think alilipa Kenya Power kitu kama ngiri 60 ama ngiri 90.
Yeah. Oh.
Alifainiwa.
Na kwa nini tu akuhama? Unajua slum mimi nahama tu.
Amna Islam.
Slum nahama.
Unasema wacha nikuje.
Asi alibadilisha from kuka to makaa. Si alirudi kama raia za kawaida.
Yeah.
Alirudi kama zile raia zingine zilikuwa na butchery. Wakaanza kumwenja, ai, unajua watu mpata gasi.
Lazima methali. Methali in real life.
Lakini anakuwa raia moja ya power sana. Hiyo job amefanya kutoka Kamnai. Hajaifanya job ingine. So alikuwa ananiambiaga hiyo ndio kazi yake, hiyo ndio calling you guy.
Yeah. Kusika kuna kitu moja ile pia imenibamba kwa hii trip ni tuki ama imeni surprise kwa hii trip, eh. Ni tukikuja hivi jo nimenotice kuna vile watu wa mlima. Hii serikali imejam na nyinyi jo. Kusika watu wa mlima jo, barabara jo kuna mapotholes mingi kushinda Nairobi to Kisumu jo. Kunaendaje jo? Mnafaa kurudishia Ruto jo shukran jo.
You guy.
Kwanza hapa kukifika hapa kwa Waiguru. Ai.
Yeah, bas. You guy wako chini.
Kifika kwa Waiguru jo barabara ni mbaya.
You guy. Wacha nikushow.
So
I think wewe ulikuwa umetake a nap.
yeah.
Of course tulikuwa na co-driver Mr. Rapcha. Rapcha alikuwa nimemwambia kuna base tutapitia nyama. Tucheki tu zile old tradition zenye msee wa mbwa, onja hii, onja hii, onja hii, vile huku harase.
Yeah.
Sasa nikamwambia hiyo base I think iko around hapo Keno. Ama either straight after Keno ama wapi. Sasa ile time nashtukia nini, tumepita, we were almost Murang'a.
Oh, yeah.
Sasa tumesonga, tumesonga. Hiyo barua imejengwa by the way. That's why I think tulipita haraka hiyo.
Yes.
So hii era inaitwa, governor anaitwa nani? Kang'ata.
Yes.
Kang'ata kuna venye maendeleo iko more on his side.
Yes.
But sasa ukifika zile area za, Waiguru, you guy.
Waiguru.
Hapa ni hizo area za Sagana. I think hapo ndio uliamka you guy.
Yeah.
Uliamshwa na bump.
Yeah.
Na mapothole.
Uliamshwa na bump jo. Rapcha akaniambia niaje? Uniambie tusipite Keno.
Yeah.
You guy jo, for Sapere. Keno ni landmark jo. Ni kama Tiru mkoa wa Meru.
Oh, place ya nyama. Yeah.
See, Keno ni, I think kama kuna watu wanaenda either mazishi side za anywhere, hizi side zenye tuko. First meet up point inakuanga hapo.
Hiyo ndio place.
Mkienda Ujakani, mkitoka Nax mnapatanaga wapi?
Oh. Ah, naweza jua kweli 'cause si I think si stop tu place zenyu, like ile place wagani pale Delamere na tuna stop, unacheki, tunaweza ingia bus station hapo ndani ya Nakuru alafu tuendelee.
Yeah.
So inakuwaga hivyo, but I think the last times nimetumia nini nikienda ocha imekuwa either najidrive ama sojua sama na drive na mtu, niko kuna best yangu, so kuna vitu nimesahau sahau, but kulikuwa na hiyo design ya kwenda pale Delamere na kitu kama hiyo.
Okay. Okay. Oh. So unajua hii raha jo. Unajua msaperi kosa keno jo. Tushia enjoy hiyo hata. Hata tukienda heaven si upatana hapo kwanza.
Oh.
You tuko Sagana jo. So Sagana, back to your nini observation.
Yes, barabara.
Sagana you guy. As in kuna place ulikuwa unapata kuni barabara mbili. Kuna clip yenye tulikuwa tumepost hapo there were huge nini chunks of soil wameweka kando. Alafu mabridge jo. Kutoka Murang'a all the way to hizo area za almost Karatina. Kuna bridge kama nne, si ndio?
Ni area ya Kang'ata peke yake. Ni Murang'a, nani Waiguru sidhani kama amesimamisha.
Yeah. No, si we were almost Karatina.
Oh, tulikuwa almost Karatina.
Yeah. Hapo mahali tulikuwa tumestop.
Oh. Yeah. But yeah, zimetengenezwa block huku, iko na stairs na iko na stairs.
Yes. Yeah, block huku, block huku, but huwezi pita juu. Iko unfinished.
Ziko na stairs.
Eh?
Unajua raya za wote zilikuwa zinatumia tu. Unajua raya za wote wagafani. Unapata sini road hivi you guy. Raya imepanda tu stairs kana inateremka ikiendelea. Sababu ni ile stairs ya bridge and then hakuna inji ya kupita.
Oh, wamepanda bridge. Okay.
Lakini si unajua ukipanda nayo si utaenda up juu, so unaruka tena.
Si kuna stairs, kuna hiyo nini?
Si kuna stairs zingine ya kuteremka.
Yeah.
Si zile stairs za nini, zile gradual hivi alafu
Yeah.
Alafu inateremka.
Oh.
although ni steep, eh?
Ha?
Although ni very steep.
Yeah, ni steep.
Yeah, ni steep wamezitengeneza hiyo design, stairs bridge inateremka, but sasa haijatengenezwa kama bridge.
Yeah.
So hiyo ni vako tu ya siasa. Si unaelewa? Kang'ata anangoja 2027 amalizi yako ka slab.
Yeah.
And then sasa launch, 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 launch. So wewe kama unakuja campaign, raia ina launch tu ma bridge.
Yeah, hizo area za vile unasema hizo area za Munyoro zinachoma.
Yeah.
Sijui kama pia ulicheki signage. I love Nyeri.
Yeah, sikucheki. Nilichekiwa I love Nyeri jo. Kuna ka I love Nyeri fulani, but kitu mimi ilini surprise ni hizo barabara, 'cause hata ikam to Ocha, 'cause for a very long time mi siku za Moi ilikuwaga lazima tuende, tuko tuna dance mbaya jo.
Yeah.
Madiaba, eh?
Ilikuwaga jo unafika pale jo unaumwa na matako jo. Juu barabara ni mbaya kabisa. So sikuwa na expect road zenyu zikuwe hivyo. Nacheki. So I think hii raya inaitwa Ruto. But sasa sijui kama mlicheki ile rumors wasa wanasema. So unajua hii ruling ili happen on Friday that Justice Mwilu hakuwa within her rights kuconstitute ile bench. Inamaanisha legally Wamunyoro bado ni deputy president.
Deputy President.
And that means yuko due salary yake ile anafaa kupata, hizo arrears zote, kila kitu ile hajaget in the meantime. So kuna raya fulani to Wahome Thuku alikuwa anasema that hii ni ile chess nani anacheza, ni chess Ruto anacheza.
Ruto, yeah.
Close to his chest, eh?
Yes, ati Ruto anafikiria ni vipoa sana Wamunyoro arudi back to politics, kwa sababu impeachment inamaanishaga he can't run for 10 years, si ndio?
Yeah. Ako banned for public office.
Aha.
Yes.
Yeah.
So ati Ruto anataka hii raya irun cause itakuwa greedy, itafikiria inaweza kuwa president. So ikifikiria inaweza kuwa president, then ile opposition haita hold. Understand? Itaend up ime disintegrate. So I don't know how true that is, but
So you guy, kitu moja nashindwa. Kama hakuna impeachment, sina maanisha atakuwa deputy bado.
Yes.
Atarudi kuwa deputy.
Yes. Yes.
So Kindiki,
Sasa Kindiki so itakuwa 'cause Kindiki pia amekuwa sworn in,
No, I will be sworn in again.
so kutakuwa na deputy ni wawili?
so inamaanisha tuko na two deputy presidents. Yes.
Eh.
Hata hao ma deputy presidents ni wawili. Yeah, yani ni kama bibi wawili. Mmoja anapendwa na bwana, mwingine anapendwa na bwana.
Moja na ukotango.
So yeah. So ule apendwi unajua nakuwaga pale. Alafu mostly nakuwaga ni nyumba kubwa ndio ipendi.
Eh, nyumba ndogo.
Nyumba ndogo ndio inapendwa.
Lakini you guy, unajua hiyo chess ni mbaya sana kucheza na Gachagua.
Yeah.
Because Gachagua ni ile raia yenye koti ikipitisha na iseme impeachment hakuna, you guy atachomea Ruto.
Yeah.
Huyu si mtu mwenye watakuwa mabeshte. Ataanza ku preach kwa Sapre vile hii raia ni powerless. Si mnaona vile alijaribu? Huyo si baina meno. Alijaribu. So mimi naona ni move poa kwake because wanaweza gawanika na kina Matiang'i, but bado ni risky. Because sasa unajua Gachagua si mtu wa kunyamaza.
Yeah.
Anaweza anza kuletea Kindiki beef.
Aseme sasa ofisi yangu mtu anakuja kuleta chama. Sasa nilishindwa ni nini inaweza kusumbua mtu. Nilienda kwa ofisi, Kindiki anakunywa chai. Kindiki anapenda chai. Nilipata hata madhamo zimeharibika. Niko sure Gachagua ataleta drama.
Yeah.
Kama atarudishwa you guy, haitakuwa ni madrama tupu.
Yeah.
Na pia mi naona ni hiyo asijaribu, you guy.
Kumekuwa na hiyo story ati ni chess. Mm.
Asijaribu. First of all, I do not see any equation yenye ama magic yoyote yenye Ruto atacheza yenye itafanya ati apendwe kwa mountain ama achukue ati msapre fulani ati agawanyishe kura.
Mm. Mm. Apendwe kwa mountain. Mm. Yeah.
You guys, sai kura, I don't think kura za Ruto ziko based kwa one tribe zenye yeye ana pick.
Mm. Mm. Mm.
I think ni zenye zile tribe zenye zimeapa ni aje, you are not going to vote for him.
Yeah, yeah. Mm.
So it's more zile I think the ball is more on the opposition's court than yeye na hizo mind game zake, 'cause tushazijua
Yes. Oh.
Hizo mind games zitakuwa ni za wana.
sai kama Wamunyoro, you guy. Okay, unajua pia kuna elavu wa Munyoro, kuna hiyo signage, eh?
Yeah. Mm, mm.
Hapo nje kwake.
Mm.
Ai, you guy, hata hiyo
Hii wa Munyoro inakuwaga ni place ama ni jina yake?
wa Munyoro ni place, you guy,
Ni village
Oh, okay.
ni
Ni
yake, ni village.
village.
village yake, ni kama Sugoi.
Yeah, ni kama
Oh, so iraya vile tuko tunasema Ruto arudi Sugoi, hiyo ilirudi wa Munyoro.
you ukishanyoroshwa, you guy, cha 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 cha.
Ilirudi home literally.
Si hata waga anasema hivyo. Yeye waga anasema hivyo.
Mm.
Mimi niliamua nirudi wa Munyoro.
Mm.
Niliamua siwezi kufanya mkutano Karen. Unajua kuna keja Karen you guy.
Yeah, yeah.
Alikuwa anaharasiwa mambanga walikuwa wanamletea za ovyo.
Yeah, yeah. Kuzio ma villages jo, Ichaweri.
Yeah. Ichaweri.
Yeah.
Ichaweri ya Uhuru.
Yeah.
Sugoi.
Yeah, Sugoi.
Alafu unajua kuna village moja waga imengoja mtu arudi jo. Ile village ya Bondo. Ile village ya Bondo jo, waga na shindo jo iraya.
Imebondewa. Waka imebondewa.
Waga imebondewa design nyingine. Iraya irudigi jo.
You guy, hii raia nakula
You nishaona nani?
Mm.
Nishaona baba huko sijui homecoming.
Opoda Farm. Kwani unajua Poda?
Yeah.
Unakuwa Poda farm.
Opoda Farm.
But yo pitia tu.
Opoda.
Yo pitia the closest yo huenda kazi majuzi saizi vile alienda funeral ya
Wewe uenda.
Yeah.
Ong'ondo. Ong'ondo ere. Otherwise hanaga shughuli na hiyo place jo. Waga amekataa sana kurudi.
Anaga you guys si ile place waga ametengeneza na ka State House ama si huko?
Mi kile najua ni kila mtu unajua raya ziko zinajua hii raya 2022 vile ili lose itaenda Bondo jo. Yeah jo. Hey, tumeshtuka jo na hoda iko na aibu kushinda.
Aja.
Kama kuna kitu moja mwaga nimeheshimu na Rao you guy. Hii raia inajua kujireinvent.
Yeah.
Hiyo raia. Unaona vile watu wanaichukia saa hii. Nilikuwa naambia wasee ipatie tu hii mwaka, next year katikati.
Yeah. Mm.
Guy, jo atakuwa anainua mkono pale Uhuru Park.
Mm.
Anasema haya.
Mm.
Anaweza kujireinvent.
But okay.
I don't think atakuja kuenda Bondo ukiniuliza. Kama hajamaliza mission yenye.
Yeah. Bondo ataenda tu kulala.
Ile mission yenye ilimleta Nairobi lazima iishe.
Mm.
Ama ilifanya akazaliwa naye because alizaliwa hii area.
Yeah.
Oh.
Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Because LemFi hukupatiaga the best exchange rates. Na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day. Hiyo ni close to around 1 million shillings. Ama $16,000 in one week. Hiyo ni around 2 million shillings. Ama $32,000 in one month. Hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, because Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone.
Iko Nini.
Okay.
Oh, but kuna kwaga na story mingi, but ila inaitwa Jimalu ni bambaga sana 'cause haichezagi, hiyo cheza tu na makafiri.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu I think pia makafiri kuna vile waga wanajiachilia
Ah.
Mm.
design, dem
Ah.
Mm.
conservative atajiachilia. Nacheki
Mm.
Yeah.
kwa sasa majuzi tukiangalia ile story ya vile raya zili misuse AI kuvua ule dem mwingine nguo, nakumbuka
Ule Hanifa.
Mm.
Yeah.
Hanifa chikila kwa mejam.
Alikuwa amejam sana wale.
Makafiri wangejam wangejali,
Mm. Mm.
Mm. Mm.
unajua wangeendelea tu na life yao, but huyo dem alikuwa amejam.
Wangejali. Mm. Ah.
But huyo dem pia amekuwa kitandika nani jo, ametandika ile raya.
Tandika DZA.
Mm.
Yeah, DZA jo amepigwa zingine mpaka
Mm. DZ.
Ati hiyo DZA inamaanisha? Kuna mtu amefind out?
hatujui bado,
Mm.
Eh?
hatujui. Kuna raya zilisema ati
DZ.
DZ.
Duanzi, sijui Duanzi something yeah, but
Mm. Eh. Eh.
I don't know.
Lakini amemchimba you guy.
Eh.
Yeah, amechimba hiyo raya.
Amechimba sahii nikitoka kwa internet alikuwa ameacha amesema watoi wa hii raya walitupwa kwa NSSF and then wakachukua do and then wako na maapartment ziko I think Nyayo Estate.
Mm. Mm.
Amemchimba.
Mm.
So I think watu wataanza kuchunguza chunguza because amesema watoi wa hii raya wote wamewekwa kwa board za NSSF hapo.
Yeah.
Oh.
So huyo dem manze, anampeleka teke, anapeleka baba AJ teke mbaya.
Mm.
Yeah.
Na amesahau hata is a new father.
Mm.
Unajua bado unajua is a new father.
Okay.
Nani hiyo raya, lakini ukikame to think about it, like kuna siku Atwoli in the past one year
Mm. Mm.
Mm.
ira ilivua ngodha ikashiriki kwenye ngono.
Mm.
Sasa hiyo the Kenyan worker
Mm.
Mm.
anapitia kile anapitia. That shows this guy does not care, man.
Eh.
Like at that age go over ka 70 uzapata ndio kabla istedi, unajua ni process ya one week jo
Ah, you get mm. Mm.
Mm.
Mm.
wakiwakia. So huo buda anafaa kuacha za ovyo jo.
Anafaa kuacha za ovyo, alafu unajua utembeaga na mashini ya pressure.
Yeah.
Sasa sijui waga anaondoanaje.
Eh. Mke achekangi sana.
Mm. Yeye utembea na mashini ya
Mm. Unajua mse wa pressure hufai kumchekesha sana.
Oh, sijuagi utembeani ya pressure.
Ah, kana kuanga hapa jo.
inakuwaga juu ya meza, picha yake ukiangalia.
Yeah.
Hata kwa private jet kana kuanga hapa jo.
Eh. Sikuna video yake ingine nilicomment.
So alishirikiaje jo?
Eh?
Eh? You guy
Hata
Alishirikiaje jo? Yeah.
Nika hata maybe ndio alikuwa na imbo extra pressure.
Yeah. Alafu hiyo ni raya, yeah,
ay, ay,
Eh.
unaweza ikifika mwisho ko shens. Iko tu, yeah, hizo ndio zake.
ay, ay, ay. Kuna video yake nilikomentigi.
You guy. Mm.
Yu waga anatembea na dumu. Unameza hivyo you guy.
Doom.
Yeah.
Eh.
Oh.
Mm.
Ukicheki hizo videos inakuwaga hapo juu ya meza.
Kwani anakupata pata na mbusi?
Mm.
You guy mbuja.
Yeah.
Hey, you guy anaweza kupata malaria, si unaelewa?
Mm.
Yeah.
Ukiwa unajua malaria ichekagi na 75 years.
Eh.
Oh, but siku hizi at least malaria tume especially Nairobi tume eradicate kabisa.
Mm. Mm.
Mm.
Hizi mosquitoes za Nairobi zinakuwaga tu ni romantic, zimekaa mtu kuimba,
Mm.
Mm.
ziko tu karaoke, zienda hivyo.
Mm.
Za ocha kwetu najua bado ziko jo.
Yeah. Mm.
Ni performing artist, eh?
Nasikianga nani alipata malaria. Yeah, zile zinakuwaga ni serious, zinakutandika
Eh. Mm.
Mm.
unabaki umeisikia jo.
Mm.
Yeah. So kuna
Ajua ulikuwa unasema, hizi lakini hazi survive area kama hizi.
Ah, zizi wazae kama hao baridi baridi haiwezi.
Mm.
Alafu usisahau oh.
Lakini si ako paternal leave. Eh?
Yeah.
Hiyo raha, unajua iko paternal leave.
Ay, ay, ay.
Naweza kuwa patano live kweli.
Eh?
Eh. Mm.
Hapana.
Corruption haichukuagi off jo, nacheza ni kitu inaweza kuruka jo, inaweza kuruka.
Eh. Mm.
'Cause hata talking of stories za ajabu hapa Kenya, pia kulikuwa na hii story moja, I think Rapcha ndiye alikuwa anatupatia hii story
Yeah.
Mm.
Mm.
ya nani, Kasmuel na nani anaitwa nani, Morara,
Morara.
Eh, Kasmuel na Morara.
Mm.
walienda kumeet the wanted guy Ezekiel Mutua.
Yes, the wanted guy nimewaangalia kwa mtandao wa kijamii wa X.
Mm. Mhm.
Nikaona walienda kuombewa you guy.
Yeah.
Mm.
Walienda kuombewa na Ezekiel Mutua. Si unajua Ezekiel Mutua you guy. Ule jamaa wa MCSK mwenye tulikuwa tunasema ali nini?
Mm. Mm.
Hii raya siko na gari ya MCSK jo.
Sina cheki vile anawaombea you guy.
Mm.
Yeah.
Wanna get the blessings from nini nini mtu wangu.
So mi najua shida yangu.
Hapana, nimeangalia tu. Hizi raya.
Mi shida yangu ni moja.
I don't know.
Eh?
Hebu cheki wenye wanaombewa.
Eh? Eh.
Mm.
Shida yangu ni moja, eh?
Mm.
Eh?
Ezekiel atakuombeaje na prayers zake hazikuwork na MCSK? Ye mwenyewe
Actually, yeye ana need prayers.
Eh?
MCSK ametutolea mpaka public notice wakisema hii raya imekataa kurudisha gari.
Mm. Yeah.
Mm.
Hii ni maombi kweli. Kwa hizi raya zimepasua you guy.
Yeah.
Nani?
Mhm.
Nani akaambiwa tu pa. Anaitwa nani Kasmuel?
Eh.
Anaweza angua kicheko ingine sasa.
Na hapo ndio nimeshindwa.
Lakini
Kwani raya ikuwagi refu? 'Cause naona nikaa Kasmuel ndio the tallest person hapo tu.
Eh? Nani?
Nani?
Kwa hiyo ama hiyo picha ndio imepigwa inafaa ni wewe.
Ezekiel. Ezekiel. Ah, I think they wako the same height wote.
Yeah. Oh, okay. Hiyo picha.
Ah, but hii raya si refu.
Yeah.
Nani? Hii raya?
Sinakwambia Kasmuel akuwagi mrefu. Sasa ndio nashindwa hiyo raha ingine.
Oh, Mutua.
Mtua jo.
Oh, nani? Do not do business. Siku hizi anaitwa do not do business, you guys.
Oh. Oh, vile aliambiwa walimtolea za ovyo.
Anaitwa do not do business, you guys.
You guys umenotice nani wameanza collabo? Kasmuel na Morara.
Mi unajua sikuwagi nimekula moto na ama boy.
Sahi. Sahi wako team.
Sikuwagi nimekula moto na
Is this what we need? Because tulikuwa nasema there's a lot of infighting.
Yes.
And maybe we should, watu wana, they are more, they can do more wakiongea with one voice.
Yes.
Nacheki. Ama if msemo yote akiamka tu ako na decision yake anasema nitaenda hii njia, tumwache tu. If they decide kuungana, it's okay.
Yeah.
So long as the goal ni kueradicate hii raia ingine, cause niliona hata picha za zenye zina resurface za Morara, sijui ati ako kwa convoy, ati ako kwa umati.
Za kitambo. Siku za DP.
You know, mimi if Ruto apitie hapo kwetu, I would want to see hii raia inataka nini, because yeye ndio ana represent, anaweza eradicate a lot of problems in my area with just a signature.
Yeah. Yes.
So I am interested na chenye nataka kusema. So raia zimekuwa, oh, ati huyu msee alianza kushiba mapema, oh, sijui mnadanganywa, ati hawezi lala njaa juu ya siasa, oh. But yeah, but he
Yeah, 'cause watu wako na za ovyo.
Watu wamewakulia moto mbaya hii guy.
called nani? Yeah.
Yeah, watu wako na za ovyo kuza.
Ali
Ikikam to hii story ya kina Morara, of course, vile musemaga the infighting inakuwaga na kila mtu ni anawakia gava, si unajua? So mkienda alienate watu hivyo, 'cause kumbuka hizo siku, like hizo siku Morara alipiga hiyo picha, so ni zile siku Ruto could do no wrong. Nakumbuka like hapa tu 2022 Ruto could do no wrong. Na kuna ile time vile Ruto alishindaga, hata kuna kuwaga na hii video moja ya ilikuwa ni nani jo, Jesse akisema they were against us but God was on our side. William Samoei Ruto is the next president. Unajua alikuwa amebambika mbaya.
Alikuwa amemrarukia.
The next time niliona jo Jesse alikuwa amekula moto. So lazima watu wajue like at some point watu walikuwa wanapenda Ruto, si
Yeah.
Yes.
ndio?
Yeah.
Na around that time ndio mse kama nani anaitwa Morara alipiga ile picha yake akiwa na Ruto. So hatuwezi turn around tubaki tumesema z. Yeah, kunaenda hivyo. Alafu pia ikaniremind pia like this past week kuna vile Winnie Odinga alikuwa ameishia Hot 96s na waka have the conversation. Alafu Winnie waga ni babi jo. Na sisemi na bado, but ule dem ni babi. So alikuwa like, how do you cope?
By birth.
How do you cope? Sikia hiyo, how do you cope with your dad's losses?
Yeah.
You go, I just play games. Kasema sijui Far Cry, sijui nini, Grand Theft Auto. Sisi ni how do you deal with your cope with your problems? Napiga nduru. Napiga nduru.
You guy, Joe.
Napiga magoti, kila kitu ni kupiga.
You guy, mabuda. Yeah, mabuda wetu wangeblanda you guy. Unajua it's over for you guys.
Yeah.
It's over. Nilikuwa nabonga na udem nikasema in Africa, where we've come from. Nini tunaamkanga alafu tunaweka poverty on snooze.
Yes. Yeah.
Yeah. As in inakuanga ikiring tu. Alafu unaweka 25 mil.
Inakuamsha.
Wewe poverty. Ngoja. I know. I know you guys. I know.
I know.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
I need to deal with you.
Yes.
Yeah. It's an alarm that it's always there daily, daily,
Yeah.
Yes.
daily. So kama mabuda zetu waliblunder, it's evident.
Yeah.
Unajua yeye ameblunda, oh, amemake some few political mistakes, eh?
Yes, yes.
Lakini haijaumiza mfuko yao jo.
Yeah. Yeah, sisi jo. Au gain kwanza.
You guy.
Unajua every election cycle hiyo family wa Garicha.
Yeah. Si umesema ulikuwa unatoka chuo. Ulikuwa unatoka chuo unapata hakuna stima.
Hakuna stima jo, imekatwa jo.
Ulikuwa unakopa aje?
You guys sasa ni hata nikikam ku think about it, Ian, vile umesema hivyo. Hizi specs move watu juu ya tagro. Like macho ku adjust from stima to koroboi. Back to 3 months stima imerudi.
Ay, ay, ay.
Alafu koroboi tena. Hey, ukisikia tu hiyo jina koroboi, unajua ni jina fulani.
Kwanza hiyo jina kwanza wagena sound maskini jo. Hata msi ajui Kiswahili umwambie unajua anatumia taa ya koroboi.
Yeah.
Atakwambia koroboi? Oh, uko sawa na koroboi kweli?
Anaishi wapi? Yeah, jo koroboi anaishi wapi? Yeah.
Manze hizo taa you guy.
You guys hizo taa jo. Alafu jo kalikuwa kana kupea homa jo. Kama hujaitumia koroboi.
Kale ka suit.
Juu unajua sasa sisi tuko wengi. So mother alikuwa na kapool jo.
Oh, muona.
The more unakavuruta the more moshi inaongezeka.
Alafu kuna ile time ilikuwa poverty imewatandika design kakizimika mnaenda kulala. Sasa kesho ndio mother ataenda kutafuta pesa ya nini
Game over.
You guys, umenikumbusha kuna time kashaituzimiaga pamoja na kastove.
ya kukawasha.
You guy. Juu zote zilikuwa zinatumia paraffin. So unajua siku ile shetani amewaamulia mafuta so mother shanituma jo na chupa ya Treetops. Yuko unakumbuka chupa ya Treetop ilikuwa inaitwa tu Treetop. Hiyo chupa ilikuwa na bei yake, ilikuwa 12 bob.
Yeah.
Ila kifuniko huko juu.
Kaniambia tu enda ukope. You guys, so just nimesimama.
Oh, ngoja tu. Niko nangoja ende ununue.
Unajua mother alikuwa hataki kujipeleka kukopa, alikuwa hataki.
Mtoindi achome.
Atuma agent.
So nimesimama na chupa ya Treetop. Naambia unajua hata taa yetu imezima. You guy nilimsikiza jo mpaka unajua alikuwa anataka kung'oa. Nilikuwa namwambia tu niweke mafuta nimetumwa nikaambiwa nini uandike kwa ile kitabu mama ataku. Naona analenga jo. Ikabidi nitoe hizo jo, unajua hata taa imezima.
Na korobo.
Tuko kwa giza. So mother ajui nili negotiate ndio tupate hiyo ngata. So
Hizo siku jo nafikiria, alafu imefanya nikauliza hizi raya ziko zinauza mafuta, si ndio?
Ah, yeah.
Apart from mafuta, one of the things that used to be bought kabisa, 'cause lazima upime mafuta, ilikuwa kale ka nika funnel ama kalikuwa kanaitwa nini.
Yeah, kafunnel, yeah.
Oh, kale Karitei.
So hizi raya zilikuwa zinatengeneza funnel, hiyo biashara iliendaje? 'Cause stima imespread, eh? 'Cause kuna areas zilikuwaga tu ni like Mathare yote silikuwaga haikuwaga na stima, si ndio?
Ni yote ni paraffin, yeah.
Yeah, so hizo raya zilikuwa zinauza company kunatengeneza funnel, kuliendaje?
You guy ilifunga.
Siku hizi wanaweka maziwa.
Eh?
Yeah.
Hizo zinatumika tu na maziwa.
Maziwa yanatumika na maziwa. But hazitengenezwi hata kwa super ziko. Unless uende mahali maybe watu buy vitu kama hizo. Si ni kama zile soda nilikuwa nakwambia za chupa.
Hey, 'cause
Siku hizi sizioni. Zile ulikuwa unatoka kwa keja na chupa ya Sprite you guy.
Empty.
Unaenda kubuy Fanta.
Yeah.
Siku hizi sioni hizo chupa. Umeona hizo soda za chupa kweli? Nimekawia sana kama sijazicheki.
Ziko, ziko,
Bado ziko, lakini siku hizi
Ziko?
ziko.
kachupa kalikuwa mkaka kwa kasmall.
Ah. Oh.
Si kachupa kali kako ni kanono ka round, nika short and round,
Kanono fupi, kanono fupi
Yeah.
kafupi ka round.
round.
So siku hizi kuna hiyo like, yeah, but bado iko, but those were the days like inakuonyeshaga ukikaa chini wafikiria vile Moi alikuwa incompetent jo.
Yes.
Yeah, like ile raya nikipata ati the last days za Moi jo alibaki ametubu, tupatane naye heaven jo, tunaweza kosana jo.
You guys sasa, you
Ati alitikia Yesu.
Yeah, yuko z.
guys sound
Unajua, sijui kama mlikuwa mna encounter hizo nini? Mlikuwa mna encounter eulogy kama hizo, eh?
gani hizo?
Lakini his last words alisema amemkubali Yesu. Kwa like
Ndio hiyo.
Yeah.
hii raya. Hii raya.
'Cause Moi alitupitisha zingine jo.
Yeah. Na
Like sisi tuna understand ile born 80s na born 70s, eh?
Yes.
Tuna understand poverty jo.
Yes.
Iya nyinyi like watu mlikam hivi mkiwa 10 years old, Kibaki ashatokea, hamuelewi poverty jo. Kibaki unajua at least alikuwa na idea of how to run a country. Ile raya iko inajiweka tu kwa do, alafu inajipatia shughuli jo. So lazima uende ukitafuta pesa, saa zingine unatafuta Moi literally, 'cause place yuko ataingia kwa mfuko aachie ka kitu.
Ilikuwa najipatia shughuli.
Alifanya mamadha zetu walikuwa wanazunguka hii Nairobi wakiimba.
Manze alikuwa kuna time ashatokeaga Githare akabuy mandizi za punch. You guy, unajua hiyo time 500 ndio ilikuwa the currency, the biggest currency.
Siku za Jirongo ama?
Na hiyo 500 kuiona ilikuwa ni kazi. You guy, hiyo story ilipigwa Githare for like 5 years.
Yeah.
Unaona pale ndio Moi alinunua mandizi ya 500. Wewe ulikuja Nairobi juzi, huko hapa Moi. You guy, ilikuwa inakaa kitu ya maana mpaka nilikuja
Kile kibanda.
Yeah.
kugrow nikashindwa nini tulikuwa tunabisha. Because unajua Moi alikuwa akisimama mahali, si unajua vako zake, alikuwa na vako kama za Ruto, lazima yani watu watapataka kitu.
Yeah. Alikuwa asimama kwa soko sana sana.
Alikuwa si tuliambiwa alikuwa anatembea, ule msee aliniambia alikuwa anatembea na do ni nani, mzee Ojwang, because yeye alikuwa anaona naye State House.
Yeah.
Because unajua mzee alikuwa ameruhusiwa kukata maji State House. Alikuwa anaingia tu.
Ah.
On a normal day.
Oh, Ojwang.
'Cause alikuwa anachekeshaga hiyo raya.
Alikuwa anachekesha hiyo raya sana. So yeye alikuwa ameruhusiwa, alikuwa ni zile za unajua naweza kunywa pombe State House. Unajua mimi kama wewe. Unajua hao walikuwa maceleb. Wanakata maji na gonyayo.
Sikanyi.
So ndiye alikuwa ananiambia hiyo raya ilikuwa anatembea na do. As in akikucheki anatoa tu. So hizo maso tano because zilikuwa ni maso tano kubwa.
Alafu ziko na picha yake jo.
Anakupatia so tano kaa mbili tatu. You guy kupata so tano tatu in the early 90s. You guy unatetemesha hiyo area.
Yeah. Unajua, kuna kitu one thing hatufikiriagi juu yake. Moi ni mse alizaliwa kaa sisi. Maanisha alitoka tu the same places tulitoka. Hii raya ilienda up kwa do. Na hii do iko na picha yake, alikuwa nayo mob kwa keja. Anakupatia tu literally anakupatia picha yake. Sijui kama tunaonaga the impact of that.
Yeah.
Yes.
Lakini hii raya, na hiyo time unapata opposition wameshikana, akina Matiba wana distribute picha za
Anapatia posta yake.
Za Moi.
Moi bado. Like hizo siku yenyewe kwa president. Museveni ndio akakwa picha za Uganda mazi.
Yeah.
Museveni, picha, you guy, pesa ya Uganda inakuwaga na nini kweli?
Hainaga picha?
I don't think inakuwaga na picha.
Yeah.
Yeah.
Hata ya Zimbabwe niliona inaga picha.
Ainaga.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause yeah.
Hainaga. Si nilikuwa na 50 million ya Zimbabwe.
Yeah. Oh, yeah. I think pia mimi nishaikuwaga na noti ya Zimbabwe jo.
Hujai kuwa na noti ya Zimbabwe?
Oh, Z.
Shaikuwaga nayo. Ilikuwa na zero mob.
50 million.
Hii 50 million era yani ni nothing. Mi yangu ilikuwa na zero mob akata.
Yeah.
Hazikuwa zinaisha.
Wacha jo.
Mpaka saa namba zimekuwa ndogo.
Oh.
Yeah, ilikuwa sasa like namba zimeshrinkiwa ndio zifit jo. Yeah, ilikuwa ni serious kabisa.
Oh, ni like tunakaa to decimal point.
Yeah, like ilikuwa ni pesa fulani ya Zimbabwe jo.
Ya Zimbabwe.
Eh.
Na ati trade ina Zimbabwe.
Alafu hapo yeah, hapo mbele niliona wameweka mawe.
Yeah, ni shida juu ya shida.
Nikashindwa wameweka mawe za nini? Ni mawe mawe tupu.
Zazim. Wako juu ya mawe.
Yeah. But I think tukimalizia, I think tubonge juu ya hii story, eh? Diddy alifikishwa kotini this past week.
Yeah.
Na kitu moja ile ni chekesha juu ya story ya Diddy ni kuna kuwaga na hii story, I don't know why it happens, but kuna kuwaga na hizi ma places, like ukiwa kotini watu hawajakubaliwa kupiga photos. So kuna raia waga na kuchora, si ndio?
Yeah.
So hii kesi ya Diddy ilianza kufuatiliwa I think ni September last year.
Yes.
Alafu I think alikuwa arrested September last year, but ilikuwa imeanza mechi way way earlier.
Yeah.
Ile time walienda wakapata baby oil kwa kijairaya. So ukicheki zile ma zinaitwa kwa nini?
Sketches.
Ma sketches za wasee, uangalie za October last year, iraya imechorwa jo, nywele ni black. By the time inafika saa hizi, hizi picha zimetokea like last week, nywele jo ni white jo. Tagro waga inakuja na nywele white ingine jo ijuani.
What did he do?
Yeah, jo.
Like,
Diddy.
what did he do to that?
Ay, ay, ay.
Hey, Diddy jo.
You guy manze.
Unajua hata akichange appearance unaona maybe he's up to something. Unajua sasa hata
Unajua mimi namuhurumia sababu kuchange kutoka kwa umaskini uende jela inakuanga uchungu sana. Place anasema umaskini you guy, raia inalala kwa slum, keja ya matope.
Utajiri ama umaskini. Yeah. Yeah. Yeah.
Ukimpeleka jela wago unamtesa. Sasa imagine kutoka kwa mansion you guys straight to prison. Inamuaffect akili kabisa.
Umezoea linen sheets.
Because raia zimesota waga zinaogopa jela. Sasa imagine mtu ako na do.
Yeah.
Sababu unajua pia wale watu wako jela wanaelewa Diddy ako na do. So wanamtreat ile design ulikuwa unajichocha. Sasa unajua kukosagi tu dudes of nare.
Yeah.
So vitu kama hizo lazima zimuaffect. Ama upate pia kuna mambanga, kuna makara wana mistreat. Juu maybe
Na pia lazima niulize hii swali sasa. So hii kitu yake ni criminal proceedings, ndio? After criminal proceedings kunaweza kuwa na pia civil proceedings, zile watu wanataka pesa, si ndio?
Yeah.
Wewe unaweza duaje jo? Tuseme sasa umeshindwa criminal, unaenda kuishi maisha yako yote jela. Utakubali pesa yako yote iende kwa madema victims ama kwa mimi saizi ningekuwa nishai distribute jo. King Combs angekuwa iko na zake, wale mademu wangekuwa na zao. Mi by the time jo mnanipata mi ni hohe hahe.
Haijafriziwa?
I think kuna zile vitu hazikuwa zimefriziwa 'cause vile inakuaga kuna kuaga sijui na LLC, sijui kuna trust, kuna vitu au ucheza nao wadosi au uchezaga na different rules. So the fact hiyo raya ilikuwa worth close to a billion, kasi hata ilikuwa ni billionaire, unajua dollar.
Mi naweza, yeah, of course.
So hii raya iko na over 100 billion Kenyan shillings. So mi hakuna vile naachia dem fulani yule, 'cause jua madem au amka wanasema Una understand? Unapata hizo time alikuwa cool.
Wana kuna yenye yeah.
Yeah, alikuwa tu pale kwa kona na Diamond iko cool.
Get it freaky with it, eh?
Ay, ay, ay.
Baadaye kamalizana na Burna Boy, bado iko cool.
Ah.
Alafu sasa akasikia Bebe Cool anakuja akajaa. So yeah, mi naona ni tricky sana jo.
'Cause unajua pia nani alisema akipass, eh?
But
Ni kama alikuwa anaongea in the events of a pass, do yake yote anaachia charity.
Nani?
Oh, tune up to ni 200 billion.
Bill Gates.
Bill Gates.
Oh, Bill Gates, alisema hata die rich.
Yeah. Wewe utadie rich.
You guy, mi naachia familia jo. Ati, yes, kwa sema naachia charity. Mi charity najua ni ngilo na simwachii chochote jo.
Oh, na hiyo charity mtu anaweza joinaje?
Simwachii chochote jo.
Because nilisikia pia Jack Chan amesema the same thing. So
Sikia. Ati charity mtu anaweza join us. Wajua naachiaga nani?
eh,
Sijui za research.
eh,
Watu wana research cancer. Inakuwa kwanza disease serious. Itakuwa ni cancer, itakuwa ni diabetes. Hata hakutakuwa na research ya hiyo kisonono, gonorrhea.
eh.
Hizo hakunaga jo.
Yeah, ama hakuna hata
Oh.
Hizo ni jipangeni.
kwashi yako?
You guys, unajua Jack Chan alisema hata achia mtoto wake hata bob.
Anataka watu hiyo
You guys, unajua mtoto wake Jack Chan akidedi same mtoto wake anakuwa maskini.
Kuna mimi naonaga ni utiaji.
Hiyo ni utiaji.
Alitoaga za ovyo akasema kila shilingi. So nikajiuliza hizi charity ziko pande gani? Because mimi nimekuwa fan wa Jackie Chan, naweza taka pia kubenefit. Nimeona movie zake tangu nikiwa mtoto. Naweza taka kula hiyo Chinese money, you guy. You guy, nimepata 200 million ya Jackie Chan. You guy, mtu wake ananikujia anambia, "Ah, I supported your dad. Take it easy."
Mimi saa hiyo, so mimi pia nafaa kutafuta charity ya Boroyang.
Yeah.
Sisi tuko Boroyang alikuwa anachapisha zile matiti hivi jo, tuko zile Boroyang.
Eh? Ai, ai, ai.
Yeah.
Naweza taka sana lakini naona ni fiti, lakini saa ingine muona nikaa kujichocha. Kama ya Bill Gates niliona nikaa kujichocha. Sio nikaa kwa serious.
I think pia I think yosemaga ati ataachia watu wake enough money to live comfortably but not lose a purpose. You understand? So basically anasema hataki watu wake wakuwe level hawana kitu wanadu, hawana inspiration ya kuamka asubuhi kwenda. But unajua sasa sisi juu tumeishi Thug Rock, tunasemaga tu wacha tu ni achie yeye, akipoteza wacha apoteze.
Hata hiyo purpose tu.
Pattern.
Yuko unapata jo, vile si wakadi hivi jo, pata mtoi wako yuko kwa choo jo.
Yeah.
Anatumia vitu zingine jo. Yeah. Unapata hata ira iko na dem ndethe. Instead of ati kulamba kinembe jo, ina snort. Yeah,
But hiyo ni ufala pia, cause kama unajua umwachi usimwambie.
Ai, ai, ai.
Yeah, mtoi wako. Watu wa lami ni different pia.
Usimwambie.
Unajua sisi I think tumezaliwa na hiyo.
Unajua unaweza pata lifestyle diseases ukijua budako kona do na akuachi.
Yeah.
Ah, we Ian basi hujui mababi.
Eh?
We hujui mababi. Mababi wanakuwaga na za ovyo. Mababi wanakuwaga na dad, I don't need your money, dad. I'm telling you, let me live my life, dad. Kwani unajua watu wa kibabi? Hey, mtu wangu unamwangalia yako na hey, unaambia babako awache ulive your life.
Si mtoi wa nani alitoa hizo jo?
Eh?
Gani?
Mtoi wa Biwott.
Walitoa hizo?
Eh, jo.
Yeah, kuna mtoi moja wa Biwott, ule pointi.
Alisema hataki, yeah.
Hebu niambie hizo ni gani?
Alafu umecheki ni
Yeah.
Eh?
pointi jo. Wale ni enough, ni 100% Kalenjin.
Melanated.
Ai. Ai, walisema hiyo ni ujinga jo.
But nilinotice watu ya mababu wanakuanga na za ovyo. Wanakuanga na za ovyo. Buda anampatia hata do, anajifanyisha do on money. Unakumbuka juzi tu kulikuwa na dem ule madhake ni ule Keroche.
Yeah.
Si unaona alienda kuishi na ile raya kwa beach. Ile raya Madrid.
Yeah.
Yeah.
Omar Lali.
Si pia niko sure alitolea madhake hizo. Me live man.
Haya, unajua vile tumesema hiyo jina ndio imenikumbusha jo. Unajua hiyo jina na Kijaka ina make sense. Cheki udem ni billionaire, si ndio? Ama she was an heir, si ndio? Alafu akaenda kuishi na raya hohehahe. Omar Lali. Omar anakupoteza jo. Kwa Kijaka jo. It's in the name jo.
Oh.
Oh.
Omar alipoteza go dem jo.
Alimpoteza. Sasa unaona huo dem alikuwa ukicheki vile hata amevaa, I think ndo madhake alikuwa na jam. Because alikuwa anamtolea hizo let me live my life. And then ira yeye inamchocha, yes.
Wacha tuishi your life. Hapo kwa nyumba ya matope. This is your life, eh.
But I think demkaa huyo, Rapcha, nini iza nimekuinterrupt, but nimeanza kufikiria kwa nini madem wadosi kama hao au end up wakia na raya kaa ile.
Na eh?
Wajua raya mdosi, tuseme like another area, akipata dem kaa ule, hata akifanya mechi si lazima ajitolee, 'cause anajua hata dem asipomambika, wacha si mi narudi tu home, niko sawa. Lakini you guy umetoka from thug work like 100% pale coast, umetry kila kitu jo, we ni beach boy jo.
Tagruwak. Yes.
Demka ule amekuja, umecheki worth yake.
Umekwea mnazi. Yuko umekwea mnazi miaka mingi hivi.
Yeah.
Unajua kupanda mnazi hivi?
Kukwea.
Hivi.
Oh, ikukwea mnazi hiyo jo.
Umekwea
Yeah.
Umekwea mnazi all your life you guy bana.
all your life. Eh, eh.
Siku zenyewe hazisogei.
Siku hazisogei jo.
Mm. Eh.
Demka ule akikuja jo, ile kinembe jo unaimumunya buda jo, hautaki kujua utamfanyia vitu zingine zile hajaifanyiwa Nairobi.
Eh? Eh. Mm.
So that's why anaend up, 'cause dem, try kuimagine, dem alikuwa babi, aliend up na raha ingine ya kawaida jo.
Eh.
Yeah, alikuwa tu anaishi huko tu mathag work, yani yuko na do but haishi ile level anafaa kuishi.
Mm. Matagro huko Kwale huko. Mm.
So I think ni hiyo level, like our rich kid na another rich kid si lazima impress, but we mwenyewe saizi jo, imagine jo.
Mm. Mm.
Yeah. Hey, Rapcha.
You guy, na try kuimagine.
Hey.
Na try kuimagine you guy Keri Hilson.
Ila yo udream madem wengine wale hawako. You guy keep it
You guy.
Zi.
local jo, keep it local you
Yeke hapa jo.
Ay, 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 ay.
guy.
Kweli tulitoka Kering jo.
Eh. Kering si ako na Lil Maina mtu wangu.
Wewe unataka, lakini sasa unajua hii ya Kering, unajua sitaki kubonga juu hiyo age gap yetu jo na yeye ni kubwa jo.
Mm? Mm. Msi ako na Lil, usikia ako na Lil. Mtoi eh. Ako na Lil mtu wangu.
So mwambie hiyo
Kering ako sawa.
Nani huyu mwenye ameokoka majuzi anaitwa nani?
Mm.
Mwenye ameachana na
'cause but
Ntalami.
yes.
hata before hapo nilikuwa nataka kuambia hii raya, Lil Maina, wewe mwambie wewe ni big major or some ish. Ntalami. So Ntalami, I think wewe si ulikuwa unasema Ntalami.
Ntalami, Ntalami.
Yeah, eh.
Kama Chris, eh?
Ay, ay, ay.
'Cause Chris ako anacheka na hiyo kitu. Na pia Chris unacheki pia, nako anacheka na yeye, 'cause pia Chris ukiona history yake ni poverty jo.
Ah. Mm.
Nikakula.
Oh, ni poverty.
Ametoka kule kwa poverty before cheki.
The enemy is forward.
Cheki.
You guy ni hustle.
Alitoka kwa poverty kwanza, nikatoka kwa closet. Ukiwa kwa poverty pale inabidi jua ukae kwa closet kwanza jo. You have to deal with one problem at a time.
That time.
Yeah.
You guy, huwezi toka tu kwa closet kwa ghetto.
Yeah.
You guy kanaweza kunukia mbaya. Ati useme tu utoke tu yani. You guy unajua hata wamama wa mandazi watataka kukuuzia. Unataka namna gani? We. Nikwambia enda Karen. Unajua watakuwa So Ntalami yako BA you guy.
Yeah.
At least huyo ni babi. Huyo mimi naye naweza jitolea you guy. Mkobero akiniweka tu kwa diet ya mkobero, njugu. Unajua
Arrowroot
Yeye
you guy
ndoma.
anakuweka kama wewe ndio wewe ndio mwenyewe ndio unajiweka jo.
Yeah.
eh?
'Cause unatry kumimpress. Unajua hufai kumuonyesha ati unatumia chochote.
Eh.
Unafaa kuwa unatokea pale uko like, cheki, you are my natural aphrodisiac.
Oh!
Si ati
You guy unajua raia za slum. Zo tafuta vitu zingine zenye hata sijui zo wagaji. Juu kuna time jo nilikuwa nakula njugu nikijua hii, this is the killer.
Yeah.
Kumbe hakuna jo.
Yeah.
Nilikuwa naambiwa kula njugu. Kwa you guy hakuna.
Hakuna kitu usaidia chochote.
Mkobero. You guy kuna siku nilitafuna mkobero mpaka nikaanza kudiarrhea. Kashindwa hizi ni nini? Unajua hiyo kitu ufai usosi sana. Ufai usosi ka stick moja.
Eh.
Na uliweza kupepetana kweli?
Nilikuwa nashindwa ni aje John. Eh?
Ama niko prrrr tu peke yake?
You guy niko para ingine haina wengi. Because nilienda hiyo raia ilikuwa na bunch.
Mm.
Nikamuuliza tu, hii kitu inafanyaga ama inakuwaga ni story? Akaniambia, ai, chukua mbili ujionee na macho.
Mm. Mm.
Nikamwambia nipe ine. Nikamuuliza unajua unakula ngozi?
Mm.
Unakula
Oh.
Mse utafuna ujai?
Mi sijai jo. Mi zile nimetumia nimewambia ni zile nishatumia Enzoy.
Nikaanza
Unajua raya zinasikiaga joy wa mama joy wahelia kaeni zoe, zinafikiria ni mchezo jo.
Zile wangeteke.
Nishachapa ka Enzoy. Yeah, jo ka Enzoy kanafanyaga macho inakauka. Yeah, kalika ilikuja ikakuwa band jo. So nitumia ka Enzoy na pia nishatumiaga Viagra jo.
Ah, yeah,
Kana kuisha macho lakini kana
Viagra ni serious. Yeah.
eh.
Hizo mbili.
kanafanya vitu zingine zilowe.
You guy anaja siku kulaga hiyo mkobero vile inafaa kukuliwa. Juu unafaa kunini hiyo kitu unakula, ako kakijiti kanabaki unatafuna tafuna kidogo. You guy nilikashika tu na kisu nikakaslice nikaanza kutoa ngozi hivi kama ndizi.
Yeah.
Nikaziseti jo kwa sahani.
Ukazichiu.
Nikakula mkobero vile inafaa. Alafu nikarelax kwa kiti na boxer na ngojea mrembo. You guy, nalinga iamki jo, tumbo linaguruma. Nasikia tu krrrr.
Hapo jana siwezi blame kwa wewe. Ulikuwa umeiosha?
Nilikuwa nimeiosha.
Yeah.
Ulikuwa umekula?
Nilikuwa nimeisosi. Ah, sikujua wage natemwa temwa.
Ulikuwa umekula before?
Oh, ulimeza?
Eh? Sikujua mtu utafuna alafu
Unameza mate alafu unaitema nje.
Una chew? Eh.
unaitema. Juu mimi vile aliniambia ni ngozi ndio
Oh, okay.
Mm.
unakula, nifikiria ni kama ngozi ya maembe ile unatoa ukijibonda.
Mm.
Ilikuwa hiyo time ni ile time ilikuwa I think 19, nilikuwa nataka kumbao ile, nilikuwa nasikia una mbao for 3 hours.
Mm.
Unajua bado ngono nilikuwa sijaizoea.
Mm.
Yeah.
So nilikuwa nimeamua, alafu unajua uko ghetto. You guy unakatia mamanzi so wote wanakataa.
Mm.
So unajiambia tu kwa roho.
Yo, panakanaje uko na dreams za kutoka kwa block, eh? Eh.
Nilikuwa najiambia ule ataingia box, nataka nimpe kende hata kuja kunisare.
Eh.
You guy hata sikutoboa.
Eh.
Tumbo liko na guruma, unajua mkiondoana tumbo zimeshikana. So
Zote zinalia hanga.
but mi kwangu I think mkobero kuna wale wa kwao.
Eh. Mm.
Wase wanaweza tushow, mi kwangu iling'oa. But nilikuja nikaanza kuikula kula baadaye tu, nikatry kuikula sasa vizuri.
Yeah.
Eh.
But bado haikufanya job, so
Mm.
Okay.
Okay.
nikaamua tu sasa ni Sildenafil, you guy.
Mm.
Okay.
Sildenafil ndio mwisho wa mawazo.
Mm.
Yeah. Hiyo pia waga ni serious jo. Yeah.
Ay, ay, ay.
Yeah, but kikam to stories za kujitolea vile tumesema, dem akiwa a certain amount of wealth lazima ujitolee jo.
Mm. Mm.
Hakunaga nini jo. Like unajua saizi ni vile nishamarika, lakini kuna maeya kadhaa nishaangalia jo.
Mm.
Kuna eya fulani jo. Hey, first name wagani? Shalin.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.